Tunamshukuru Mungu sana kuelekea mahubiri haya ya Kahama Net Event Yatosha Jangwani. Tumekuwa na wainjilisti ambao tumewapatia projekta ambao wataenda kwa ajili, wengine watafungua vikosi vidogo vidogo, lakini wengine watakuwa kwenye maeneo makubwa. Na uzuri wa projekta hizi ni kwamba hata kama umeme ukikatika bado zinaweza kufanya kazi kwa sababu zinaweza kutunza moto kwa muda wa masaa kuanzia 5 mpaka 7. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba kupitia projekta hizi ikitokea kwamba matangazo yamekata kwenye ving'amuzi, basi wanaweza wakaunganisha YouTube moja kwa moja ili kwamba waweze kupata. Yana spika pia ya kutosha ambayo inaweza watu, kikundi cha watu kuanzia 100 wakasikiliza bila shida yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumewapatia maelekezo vizuri namna ya kutumia, namna ya kutunza, na tuna imani kwamba yatakuwa na ufanisi mkubwa sana.
Hivi vifaa kwa kweli tunamshukuru kiongozi wetu Mzee Mbwana kwa kufanya hivi, na hii ilikuwa ni njozi yake, naamini njozi yake bado inaendelea. Tunatamani huo mlima kutokezea mpaka juu huko tuweze kuufikia. Mimi ni washukuru kwa kuona njozi hii na kwa kuiendeleza, na tunawaombea kwamba mnapoenda kwenye mahubiri haya kuwe na mafanikio makubwa.
Katika mafunzo tuliyopata hapa, ambacho nimejifunza zaidi namna ya kukitumia kwa kukitunza kwanza, namna ya kuweza kukiweka vizuri ili picha ziweze kuonekana vizuri. Lakini pamoja na hayo, kitu ambacho nimegundua kipya zaidi, namna ya kutumia YouTube wakati mahubiri yanapokuwa yamekatika kutoka hewani, kwamba unaweza ukatumia YouTube mkajiunga na mkaendelea na mahubiri. Kwa washiriki ningependa kwamba wajiandae, na kama ingewezekana wangenunua ving'amuzi vile vya Azam, na kama wangepata projekta kama hizi ingekuwa ni vizuri zaidi. Na huenda wakati mwingine kanisa liweze kufanya juhudi ya kuweza kuzipata kwa wingi ili ziweze kusaidia, au mtu binafsi akanunua cha kwake kikamsaidia.
Kanisa letu limeandaa mpango mzuri wa kutumia smart projector, na projector hizi zimekuwa msaada mkubwa sana hasa kwa sisi wanatukasa SUA pamoja na Morozoni. Zimekuwa zikitusaidia kwa namna tofauti tofauti wakati tukiwa tukifanya mahubiri ya hadhara, lakini pia na hata sasa tunavyoelekea katika mikutano hii ambayo itakuwa ikirushwa Hope Channel kwa njia mbashara kabisa. Sisi kama TUCASA SUA tumejiandaa kwa namna ambavyo huwa tunafanya, na tumekwisha kuandaa vituo vingi vya kutosha, na zaidi tumejiandaa kualika marafiki zetu na ndugu zetu wa karibu kuhudhuria katika maeneo yetu ya mikutano. Vile vile kumekuwa na changamoto mbalimbali wakati wa mahubiri kama haya. Ni wakati fulani kuna vipindi vinaendelea pale chuoni, vivyo wanafunzi ambao kiuhalisia tumepanga tuwafikie na wahudhurie katika mahubiri hayo, inakuwa changamoto kuhudhuria. Na hivyo basi ningeomba wakati fulani mikutano hii inapofanyika, mahubiri ya tisti yangekuwa yakianza saa 12, saa 12 na nusu, ili basi wanafunzi wengi ambao tumelenga tuwafikie waweze kufikiwa kwa uzuri, na wao pia waendelee kuishi maisha ya matumaini ya kumgonja Kristo. Na kwa namna ya pekee pia tumekuwa tukinufaika sana na utumiaji wa smart projector hizi ambazo ni projector za kisasa zaidi. Tunaingia YouTube, tunaweka pale mahubiri yetu yanarushwa live, watu tunaangalia, na kwa kweli tumekuwa tukibarikiwa na watu wengi wamekuwa wakija kwa Yesu kupitia mahubiri haya. Mimi na familia yangu ya TUCASA SUA tumejipanga vizuri kufuatilia mahubiri haya Yatosha Jangwani nikishirikiana na kanisa langu la SUA SDA. Sijui wewe mshiriki mwenzangu ambaye unatufuatilia umejiandaaje? Mimi na familia yangu tumepanga kushiriki kwa namna ya pekee. Bwana awabariki sana.